Na mtazamaji wa ITV Digital, hapa ni katika kituo cha kulelea watoto wenye mahitaji maalum cha Igambiro kilichopo hapa katika Manispaa ya Tabora mkoani Tabora, ambapo usiku wa kuamkia leo tukio la moto limezuka katika bweni hili ambalo watoto 55 walikuwa wamelala hapa, na kwa bahati isiyo njema watoto watano wamefariki kutokana na kuteketea na moto huo. Lakini pia moto huo imeelezwa kwamba umeteketeza kila kitu kama ambavyo umeona hapo nyuma. Na hapa tunazungumza na mashuhuda wakiwemo baadhi ya watoto ambao wamenusurika katika ajali hiyo. Mimi naitwa Apollo Benjamin, hii ni ITV Digital.
Kwa majina naitwa Haja Ismaili, nasoma darasa la 7. Naishi katika kituo cha kulelea watoto yatima Igambiro Orphan Center. Jana tulivyotoka saa 2 kuswali, tulikuja bwenini tukawa tumekaa tunapiga stori. Ilipofika saa 3 tukaambiwa tulale. Tulivyokuwa tumelala, taa ikawa inawaka na kuzima. Saa 3 inaendea saa 4, taa ikawa inawaka na kuzima, ikawa inawaka na kuzima. Mwishowe kioo chake kikapasuka. Kilivyopasuka cheche zikaanza kuruka zinarukia kwenye godoro. Tukaanza kuzima kuzima, moto ukawa unazidi kuwa mkubwa. Yule nilikuwa nimelala naye nikamwamsha akatoka nje. Na wale nilivyo nikamwambia hivi, usitoke kwanza nje, tuamshe kwanza wenzetu. Kaanza kuwaamsha. Tulivyowaamsha tukatoka nje tukaanza kupiga kelele, madam, shehe na wafanyakazi wengine na majirani wakaja. Shehe akaingia ndani akawatoa watoto wengine waliobaki. Moto ulivyozidi kuwa mkubwa, shehe akatoka na wale watoto, moto ukazidi kuwa mkubwa. Kuna kilema mmoja kwa amekaa upande wa dirisha na mwingine kwa amekaa pembeni yake. Pale ndo moto ulipoanzia. Kwa hiyo sasa akatuuliza hivi, kuna mmoja kati yenu nyinyi kuna wengine hawapo? Tukamjibu hivi ndio, tukahesabu namba, wakawa wamepelea watano. Akasema hivi, kuja basi tukawaangalie. Akawapigia zimamoto simu. Zimamoto akaja akakuta moto ushaanza kutembea mpaka kwenda bweni la wakubwa. Kuingia ndani wakawa wanapuliza puliza, moto ulivyopungua wakaingia ndani wakakuta watu washateketea na moto, wakachukua mashuka wakawa wamewafunika, wakawaingiza kwenye gari wakawapeleka hospitali. Ndio gari jingine la zimamoto likaja likazima moto, ndio mpaka sasa hivi moto umepungua, umeshazima. Kwenye mabweni yetu kulikuwa kuna hela, kulikuwa kuna nguo, kulikuwa kuna mabegi, madaftari, nguo zetu za shule. Ndio. Bweni la wadogo, vitu vitu vimeteketea vya wadogo. Tulivyotoka nje, nguo tulizotoka nazo ndio hizo tulizokuwa nazo. Hamna nguo zingine zilizobaki. Tulianza kulia kwa sababu tulikuwa hatujui la kufanya. Tulikuwa tunalia, tulilia, lakini tuliambiwa tusilie kwa sababu Mungu kashapanga. Majina ya marehemu, mmoja alikuwa anaitwa Nusra Adam, mwingine alikuwa anaitwa Pili na Solo, na mwingine alikuwa anaitwa Amina Swaleh na miaka 7, mwingine alikuwa anaitwa Nurati Yale na miaka 4, na mwingine alikuwa anaitwa Tatu Sharifa na miaka 4. Amekuwa na wadogo zetu kwa sababu walikuwa ni wadogo sana.
Mimi naitwa Nuru Jumane, mkazi wa Ufugajini, kijiji Igambiro. Mimi kwa kweli nilisikia uwiti, ikabidi kuja mbio kuja kwanza kuokoa hapa. Nilikuta mimi vitu wameshavitoa kwa nje hapa, nikakuta moto unawaka kwa kasi nzito. Kidogo ndio zikawa zimefika zile gari za zima moto. Tukaanza sasa ile pilika ya kufanyaje kuzimisha kwanza moto. Tulipouzimisha ikabidi tukaingia ndani. Tulipoingia mle ndani tukasearch search, ndio tukaanza kuokota miili wale viumbe waliofariki wale. Tukawa tumepata kama vile watano. Hii tukio kweli ilikuwa ni kubwa sana la kutishia amani. Yaani ilikuwa ni tukio yani la kutishia sana. Moto ulikuwa ni mkali mno. Yaani ilikuwa hamna kusogea. Ila yale maji yalipofika viwaka na fundo tukapata uweni wa kuingia mle ndani.
Binafsi taarifa nimepata jana usiku mwingi sana, na alhamdulillah kuanzia jana tumekuwa tukishughulika kuona namna gani mambo yaende hapa, na asubuhi ya leo tumeamka tukiwa katika eneo la tukio kwa ajili ya kupokea wageni mbalimbali na watu mbalimbali kuja kutoa pole na kuona namna gani ya kusaidia katika hasara ambayo iliyopatikana. Hasara ni kubwa, hasara ni kubwa kwa maana ya Ya kituo chote kimeungua, lakini hasara kubwa zaidi ambayo iliyopatikana hapa na ya kusikitisha ni kwamba tumeondokewa na watoto wetu watano ambao walikuwa wakilelewa hapa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia ajali hii, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewachukua. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tunaendelea kuona namna gani ya kwanza kabisa kuwastiri wale viumbe, na kama inavyojulikana kwamba jambo hili si jambo la mtu mmoja, ni jambo la kijamii, ni jambo ambalo lina matawi mengi ikiwemo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa serikali na kadhalika. Kwa hiyo tunajaribu kupokea ushauri kutoka serikalini na maeneo mengine na kuweza kutekeleza baadhi ya vigezo ili tuweze kuwastiri kwanza hawa ambao waliopoteza maisha. Na tunaendelea vizuri na alhamdulillah, katika mambo ambayo serikali ilihitaji kwamba tuyafanye, tunaendelea kuyafuatilia na tuko hatua za mwishoni, na tunaamini tunaweza tukakamilisha muda mfupi ufuatao, na mazishi Mungu akipenda itakuwa leo jioni, na tutawazikia katika maeneo ambayo yaliyotengwa huku huku katika maeneo ya Igambiro. Kwa hiyo kwa kweli msiba ni mkubwa, msiba ni mzito wa kuondokewa na vijana wetu ambao walikuwa wakipata mafundisho hapa ya aina mbalimbali, malezi bora katika kituo chetu hichi cha Igambiro.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Mohamed Shomari Jihadi, ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tabora. Jana majira ya saa 4:56 mwenyekiti wa mtaa wa Igambiro Bwana Yahya Hamisi alifika katika kituo cha zimamoto na uokoaji Tabora mjini kututaarifu taarifa ya tukio la moto wa majengo ya kituo cha kulelea watoto yatima Igambiro. Basi mara moja askari waliokuwepo zamu wakatoka na gari la zimamoto kuelekea katika tukio. Pia wakawasiliana na jeshi la zimamoto na uokoaji kituo cha uwanja wa ndege Tabora kwa ajili ya kuongeza nguvu. Wa jeshi lilifika katika eneo la tukio likakuta jengo lote limeenea moto. Wakaanza taratibu za uzimaji moto, na baada ya kufanikiwa kudhibiti moto, wenyeji ambao ndio wasimamizi wa kituo wakatoa taarifa kwamba wana wasiwasi kuna vijana hawajatoka. Kwa hiyo katika utaratibu wa kawaida wa jeshi la moto na uokoaji wakaendesha zoezi la utambulisho, wakawatambua vijana 50 kati ya vijana 55 ambao walitarajiwa kuwepo. Kwa hiyo tukawa na uhakika kwamba kuna vijana watano wamekosekana. Kwa hiyo tukaanza shughuli za utafutaji. Jengo lile lilikuwa na vyumba kama vinne. Vyumba viwili vilikuwa ni kwa ajili ya hifadhi au store ya vyakula na vifaa vyao, na vyumba viwili vilikuwa ni kwa ajili ya malazi, yani sehemu ya kulala kama bweni. Na kwa siku ya tukio, chumba cha kwanza kilikuwa na matroni pamoja na wasichana wanne, na chumba cha pili kilikuwa na matroni na wasichana 23. Kwa hiyo jumla yao ikawa wanafanya 27 pamoja na wavulana walikuwa 28, jumla walitakiwa wawe 55. Sasa baada ya uchunguzi na ufuatiliaji wa kutafuta ile miili, bahati nzuri tukakuta miili miwili imeshaungua ipo juu ya vitanda na miili mitatu imeungua ikiwa chini ya vitanda. Baadaye katika mahojiano viongozi wa kituo walituarifu kwamba wale walioungua ni wale ambao walikuwa kidogo na changamoto. Kuna wawili walikuwa na changamoto ya mtindio wa ubongo na mmoja alikuwa na changamoto ya ulemavu wa viungo. Na bahati nzuri wakati wa uzimaji moto tulikuta kweli baskeli ya yule ambaye ana ulemavu wa viungo iliungulia mle mle ndani, kwamba hakukuwa na juhudi yoyote ya kuwasaidia wale kutokana na taharuki ya ule moto. Kwa hiyo baada ya hapo tunaendelea na uchunguzi, ingawa taarifa ya awali inasema umeme ulikatika kituoni. Kwa siku ya jana kulikuwa na changamoto ya umeme katika maeneo mengi ya Tabora, umeme ulikatika. Ulivyorudi baada ya muda ndio balbu ya chumba kile ambacho kilikuwa kinatumika kama bweni iliungua na kudondoka kwenye Godoro, ikasababisha godoro kushika moto. Baadhi ya wanafunzi ambao walikuwa bado hawajalala wakapiga kelele kuomba msaada, lakini pamoja na yote moto ulikuwa umeshaanza kuwaka ukawazidi, na hawa vijana ambao wamefariki kimsingi moshi ndio ulikuwa umewafanyia madhara, moto ukaja kuwamalizia kuwaunguza. Pamoja na hayo pia kulikuwa na wengine majeruhi 6 ambao pia walipata athari hiyo ya moshi. Baada ya kuokolewa hao wakapelekwa hospitali ya Kitete na madaktari wajitahidi kuwapatia tiba kwa ajili ya kutanua njia za hewa na wanaendelea vizuri. Jengo lilikuwa kwa sababu ni mabweni na store ya chakula, karibuni magodoro yote, vitanda pamoja na vifaa vya matumizi vya wale wanaolala mle vote vimeteketea, kama nguo zao na vifaa mbalimbali.
Na ni vyumba vyote vinne vimeteketea.
Jengo lile ambalo lilikuwa lote limeteketea kwa sababu limeungua mpaka sehemu ya paa yote imeporomoka ndani ya jengo.